Bana, wafuatiliaji wetu wa Fetty Media na Eko TV tushafika kwa mtaalamu. Kwa hiyo tungependa tukamgonge pale mtaalamu au vipi? Acha tukaribie ndani.
Karibuni.
Siweza kusogea hapo kidogo hivi.
Vipi?
Safi safi, habari yako?
Salama.
Bana, sisi ndo wale ambao mimi ndo nilikupigia simu pale kwamba na ndugu zangu ambao kuna majanga kidogo yamewakuta.
Ndio.
Yeah, ndo tumekuja hapa tujue unatusaidia vipi.
Aha, sawa basi msubiri kidogo maana nina kazi hapa za watu.
Sijui tunaweza tuka
Hali yangu mbaya sana, sisikii vizuri kabisa.
pengine na matumaini yoyote ya kupona baada ya kufika kwa mtaalamu.
Sijajua yule mama sio mtu mzuri. Hali yangu mbaya sana, nisikia vibaya sana kusema kweli.
Na kwa upande wa ndugu tumefika hapa kwa mtaalamu, pengine una imani yote kwamba ndugu yako atapona na arudi katika hali yake ya kawaida.
Na imani hiyo. Na imani hiyo kwa sababu namwamini mganga, chochote kinaweza kufanyika akawa sawa.
Na mwana kwa niambia ulivyomuona tunakumwamini hapo hapo.
Naamini atapona.
Na ndugu yetu tulikuwa naye toka siku ya kwanza kabisa. Unasemaje?
Inawezekana Mungu akisaidia anaweza kapona.
Sasa ngoja tusikizie taratibu za hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Regan.
Mtaje jina lako, mtaalamu anauliza.
Naitwa Regan
Legan.
Nani?
Legan.
Mama
Jina la mama, jina la mama.
Sharifa.
Sharifa.
Haya, nawasikiliza sasa.
Bana, kama tulivyoongea pale kwenye simu mtaalam, nimekupigia pale, nimekuelekeza kwamba kuna ndugu yangu ambaye alikuwa ametupigia sisi kama waandishi wa habari, kuna interview yako moja alikuwa ameiona. Sasa kutokana na hali ambayo iliyomkuta moja kwa moja alikuwa na shida ya kufanyaje ya kutibiwa, na alijaribu kwenda hospitalini lakini tatizo lilikuwa halionekani.
Sasa nyinyi ni kama ndugu, ni kama nani zake?
Kama nilivyojitambulisha hapo awali kwamba sisi ni waandishi wa habari, kwa alikuwa anahitaji msaada wetu.
Kwamba mmechukua jukumu la kumtibia huyu.
Yeye kuna ndugu zake, hao ni ndugu zake.
Yupo ndugu zake.
Huyu amerogwa. Baada ya tukio lake alilofanya la kuiba amerogwa. Ana mtego kwa hapo alipo. Je, alomuibia, aliyemuibia huo mzigo amemsamehe?
Samehe, lakini amesema kwamba kwa ambapo ameenda kufanya hicho kitu, yule mtaalamu amesema kwamba hawezi kutegua. Tukawa naomba kama itawezekana, kama utaweza kumsaidia akapona akarudi katika hali yake, utakuwa umetusaidia sana.
Anapona kwa sababu ana mtego hapo alipo. Kwa hiyo inabidi atolewe mtego wake.
Na process zikoje sasa mpaka huo mtego kutolewa? Pengine kuna vitu inabidi afanye au kuna kitu gani ambacho anatakiwa nani?
Kwa sababu ndugu zake wapo, mambo mengine ni ya kuzungumza baina yangu mimi na ndugu, sio kuweka kila mtu mpaka ajue. Mnifahamu? Na hapo ni mheshimu tu kwa sababu mmekuja naye huyo mtu, lakini katika taratibu za kazi haruhusiwi mambo kama haya. Naelewa? Kwa sababu macho ya watu ni nini kinakoposoa kitu kizuri. Kwa hiyo kwa sababu ndugu zake wapo, acha mimi nitazungumza ndugu zake, kitu gani kinachohitajika nimsaidie. Lakini hatochukua muda sana, atakuwa vizuri inshallah. Sababu ni mtego alikuwa nao.
Takriban kama muda gani? Mwezi au siku?
Akitibiwa hapa ni siku moja. Ni siku moja, kama mwenyewe aloibiwa akaridhia, basi inshallah atakuwa vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Yaani kulizia kama vipi ndo
Kama kamsamehe basi
Lakini toka tunaondoka kule mama alikuwa amekomalia pale pale kwamba TV amechukua lakini msamaha bado hajautoa na ametufukuza pale nyumbani kwake.
amewafukuza, amekataa kutoa msamaha.
Amekataa kabisa.
Basi sawa, si kazi tumsaidie. Ngoja tumsaidie.
Basi sawa, fanya mambo yako, msaidie ndugu yetu hapa.
Inshallah. Isa?
Pengine tutaruhusiwa kuchukua nani wakati unafanya tiba?
Hapana, sitoruhusu. Sitoruhusu.
Basi sawa sawa.
Tulikuwa tunaomba hata kama itawezekana tuchukue tu, maana kuna watazamaji ambao wanafuatilia mpaka kijana apone. Kwa hiyo tulikuwa naomba tuchukue hata kidogo tu.
Kazi zina taratibu zake. Kazi zina taratibu zake na sio kazi za biashara. Useme labda maigizo au biashara kwamba kila mtu aone. Hizi kazi zina miko yake, zina taratibu zake. Lakini kwa sababu mmeomba na mmekuja naye, basi insha Allah acha na mimi nizungumze na watu wangu nijue jinsi ya kumsaidia.
Tunashukuru.
Inshallah. Hadha Allah dafa khairu ma'ashur hadha lillahi kaidun Allah. باسم الله أن هذا في الفلم جين كرامة الله بعشور بالعشور بالعشور تلك هذا فخير بعد فخير معشور كم هذا لله. Anaitwa nani umesema? Regani an hudha la sharafat بكل ظرافة mamake بالأمه أن هذا في الشريفة بل كي أشرفت في المرض أن هذا في سليمنا من البراء يا رب إن شاء الله. Haya, sogeni kidogo.
Mbebeni.
Inua.
Hapo hapo.
Allah. Sogea, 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 sogea huko. Mnaiba vijana, mnakuwa wezi kwa nini? Yuko na matatizo kama haya atawakuta. Mlazi hapa. Kichwa chake kielekee huko, miguu nyoke.
Bana mtazamaji wetu, kama unavyoona ndugu yetu ndo anafanyiwa tiba hapo kwenye kusitu. Fuatana nasi, endelea kutazama zaidi ili uweze kujua huko mbele kitajiri nini.
Teke ashrafatu samhada lillah. Haya, inshallah. Mwenye ndugu yake nani?
Mwana ndugu huyo hapa.
Ndivyo hapo.
Sogea, sogea karibu.
Naam.
Huyu ndo ndugu yako?
Ndio.
Sawa. Hapo yupo salama.
Salama.
Yuko sawa, lakini
Naam.
ndani ya siku 7 yupo na masharti. Sharti la kwanza, hataki kukutana na mwanamke. Sharti la pili, hataki kulala kitandani.
Ndio.
Sharti la tatu, asilale kuzidi saa 6 au saa 7
Ndio. Saa 6 usiku au usiku.
usiku. Sharti la nne,
Naam.
hataki kula katika sufuria,
Ndio.
kwa sababu si umesema yule mama akakataa kumsamehe.
Ndio, ndio.
Sharti la tano,
Naam.
hataki kumwambia mtu utaona.
Ndio.
Sharti la sita,
Ndio.
akipita njiani apishane na mtu mkono wa kushoto, sio kulia kwake.
Ndio.
Mtu apishane naye mkono wa kushoto. Sharti la saba,
Ndio.
asile mboga za majani au nyama nyekundu
Ndio.
ndani ya siku ngapi? 7. Na masharti yake hapo 7. Akifaulu hivyo basi inshallah kwa vizuri.
Pengine mtaalamu nadhani kwa kumwambia namna hiyo atayashika yote. Haiwezekani kumwandikia.
Nitampa maelekezo vizuri, lakini nafahamu kuwa ameelewa.
Ndugu yangu umeyashika yote haya masharti, maana usije ukakosea yakaja mambo mengine.
Nimeyashika, nimeyashika, nimeyashika inshallah. Nimeyashika. Sasa.
Basi sawa.
Sogea hapa. Sogea hapa kijana.
Mnaibaiba tu huko. Na wizi pia usirudie.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Haina shida.
Utakuwa sawa.
Vipi lakini unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia angalau. Najisikia angalau kidogo.
Hapo akilala akiamka atakuwa vizuri.
Lakini upande wa mgongo.
Unavuta, utakuwa vizuri. Hizi dua ataweka moja anapolala. Umeelewa vizuri? Nyingine utamfungia vizuri, atakuwa anatembea nayo ndani hizo siku 7.
Ipi ya kuweka kulala na ipi ya
Zote hizo zinafanana, lakini utazikunja tofauti tofauti. Mkimaliza siku 7 itabidi mrudi hapa.
ndio.
Umeelewa? Ehe, mrudi hapa. Mlete sadaka yangu, chochote kitu mlichojaliwa inshallah.
Kwa maana ndani ya siku 7 hizo akifuata masharti atakuwa, ila lazima arudi kutoa.
Itakuwa vizuri. Shukrani yake hapa. Umeelewa vizuri? Alete sadaka yoyote.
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 Basi shukrani.
Usiendelee kuiba bwana kijana. Sawa sawa?
Haina shida shehe.
Wizi sio mzuri. Sasa angekuwa ingekuwaje?
Asante sana kwa tiba yako. Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Maana hiyo ingekupelekea katika hali ya stroke, ungeparalyze, ingekuwa mtihani.
Ningekufa kabisa, hali yangu sio nzuri. Lakini kwa tiba niloipata, namshukuru Mwenyezi Mungu
Basi inshallah.
tiba hii.
Usiendelee kuiba bwana. Mbona kazi zipo nyingi? Wizi sio mzuri, sababu kazi zipo. Bora utafute kazi ufanye, lakini sio kuiba. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Basi inshallah. Mimi nimemaliza.
Basi mtaalamu, sisi tukushukuru sana.
Haya, shukrani sana.
Asante sana. Ndugu zangu, tunaweza tukaondoka.
Yuko vizuri kwa atembea mwenyewe.
Vipi ndugu yangu?
Salama kabisa.
Oh, vipi kuhusiana na wizi?
Wizi naacha kabisa.
Kweli?
Na nashukuru kabisa.
Sisi usitupige tena simu tena.
Siwezi kufanya kitu kama hicho hapo, lakini niko sawa. Niko sahihi kabisa. Niko safi kabisa.
Na pia nenda kapambane kama ulivyoambiwa, ndugu yako kashapewa maelekezo hapo. Kumbuka kuna mtu ambaye kwa TV kule anataka pesa yake, kwa usisahau, na pia usisahau kuja kutoa sadaka baada ya siku 7 kupita.
Haina shida.
Haya, asante sana.
Basi sawa, tuenda sisi huko.
Inshallah, karibuni sana.
Haya.